Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
And hii ni speciali jo ile tumefanya, na tumefanya juu ya like the new cabinet secretaries wale wamekuwa proposed.
Yeah.
And I think tuanze na ile raya isiyo ya kawaida. Kuna hii raya moja isiyo ya kawaida ile inaitwa Alfred Mutua.
Ha.
Mlikuwa mnaicheka mko, "Oh, Mr. Alfred, haujui kile unafanya." Raya imerudi jo.
Tulimdharau.
Yes. Who's laughing now? Yeah, ira yeah. Akikam to
Eh?
Huh?
getting cabinet secretary positions,
Eh.
Eh.
he has exponential potential.
Potential, potential.
Na ira yeye pia inakuambia kama haufurahii utawala wangu,
Eh. Eh.
Yeah.
enda tu kwa choo.
Yeah.
Ama enda ulie kwa ng'ang'a.
Eh.
Sa shida ni haisemi which ng'ang'a he's talking about.
Mm. Eh.
Just enda ulie kwa
Oh yeah.
Eh.
ng'ang'a jo. So Alfred Mutua is back. Mnachekeaje? Sorry, Alfred.
Now, from Davis Chirchir, you guy, I think tulikuwa na a small snippet of things to come.
Yeah.
So I jani disappoint, like to be disappointed.
Yeah.
So yeah, ni raya imejua kusurvive. We didn't actually see him making it to kwa cabinet secretary in the first place, in even the previous nini cabinet. So ni raya tu zenye ziko na nini, zina o na yenye Ruto ana o na anafikiria like, hey, I must pay these people back for the company.
Yeah.
The fact that kulikuwa na Kisii for Kisii, akitoa Mkamba, unajua angeweka Wavinya.
Yeah.
Yeah.
Okay. So, Mr. Rapture, Alfred Mutua.
Ah, you guy, mimi naona tu kanaenda tu kunuka you guy. Kama kawa nikisikia tu hiyo jina ya Alfred Mutua, najua tu ni corruption inaenda kwanza. Yaani hizo zile majina you guy, ukizisikia usi expect anything hapo. Usi expect anything.
Oh.
Inakaa ni kama anapigia hii raya biz. Mimi naona nikia hiyo cabinet ni imegeuka ni kama kiu Pablo Escobar you guy.
Yeah.
Wewe unatumwa kufanya biz na kuleta do kwa meza. So
Because hii raya ni the minister for labor, na ikikame to labor, he's one of those people who don't even respect professions. Eh? Na reason nasema hivyo ni vile hii raya ilikuwa voted in as the governor wa Machakos. One of the first things he did was to commission a road. Alafu hii road yake ilitengenezwa in less than 15 days na ikaenda ikailaunch jo. Sasa sijua, according to hii raya haikuwa inajuaga roads zinatengenezagwa na engineers, kuinajuaga barabara hutengenezwa na raya za kawaida. So kile ili happen Ukambani juu ni literally uchawi. 'Cause raya zilikam zikachimba, after zichimbe zikachukua lami zikaekelea juu. Unajua hiyo baro hutengenezwa hivyo jo. Alafu zikaishia jo. Ilikam ikalaunchiwa. By the time gari iko zinatoka jo ilikuwa ishaanza kuchipuka jo.
Oh.
Ira itakagi story hiyo, story hiyo, story hiyo baro.
Eh?
Yeah,
Yeah,
Eh.
inakumbuka. Ili make yeah.
ililaunchiki barabara in less than 15 days. You get barabara waga ni engineering. Lazima mwa calculate weight ya gari nini, waga ni a lot of engineering will go into it.
Yeah.
Like in more developed countries akina nini, akina nini hizi place ka kina South Korea au tumia barabara kugenerate electricity. Unajua, tuna turn kinetic energy into electrical energy.
To yeah,
That's how much wasi wanafikiria.
Okay.
Okay.
Sasa hiyo raya iko tu pahali tu iko Machakos.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa government spokesman.
Yeah.
Iko unaona budget ya barabara iko like, yo anatumia hii do mob jo. Mimi naweza tengeneza barabara jo.
Nakumbuka hiyo road you guy.
But unajua, yeah.
Ile kanunua lami jo.
Nakumbuka hiyo road jo you guy.
Yeah.
You guy in layman's term.
Unajua kwanza iliharibiwa na mkokoteni, hata si gari za kawaida. Raya za mkokoteni ndio zilianza sasa hii barabara gani? Before watu wa lori wakam,
Yeah.
Yeah.
ilikuwa ishachimbuka. Sababu nakumbuka kuna raya ilichukua video ikasema hii ni barabara gani tumejengewa.
Yeah.
But si watu walikuwa wanataka wekewe lami.
Eh?
Yeah.
Ye alifikiria hivyo.
Si watu wali, mnataka lami kwa barabara.
Ye alijua wasi wakiona lami.
You guys, simama uweke lami kwa barabara. That's what he did, you guy.
Ni raia wanga inachoma mbaya. Ni raia wanga inachoma mbaya. Alafu saa Juliani unajua hizo concert walikuwa wanapiga za memorial you guys. Sioni zikiendelea.
Yeah. Kwa nini asia iko involved na hii ni raya labor?
You guys ya kwa cabinet. As long as ako kwa cabinet. Si anapiga tu hiyo raia.
Hii ni raya labor. Mika ni nani Juliani? Naweza idungia jo niko Alfred Mutua. Did I tell you about that time when Lillian was in labor? Alafu ni hang up you guy.
She labored hard.
Yeah. Yeah, check it.
Atakuwa anapigia beshte yake wa sports na hizo nini.
Yeah. And she was in labor because it was the fruits of my labor. So yeah, ira imerudi.
Yeah.
Alafu nani tena? Rebecca Miano Alikuwa nafaa kuwa the nini, attorney general.
Yeah.
Then of course raya za internet jo, wasana sema ati internet haiwork jo.
Mm.
Raya za internet jo zisha pull files zake, zika find out she's not practiced law in 26 years.
Mm.
You guy, inaitangwa egg on the face, you guy. Mr. Sugoi akashindwa hii list imehappen aje jo, ikabidi ya remix list yake jo.
Yeah.
So akamadha, yeah, alikuwa nafaa kuwa attorney general.
Oh, alimtoa ama ilikuwa ni rumors? Oh.
Mm.
Saizi amepatiwa tourism, amepatiwa ile sekta ya ira ya Juliani.
Oh.
Mm. Mm.
Oh. You guy 26 years haja practice.
So yeah, 26 years.
Mm.
Yo, mimi na yeye tukienda kotini ni exactly the same.
See?
Mm.
Tuko "Your honor."
Eh? Eh.
Ian, mi nimekuwa nikiwatch Game of Thrones,
Eh.
Mm.
niko "Your Grace." Niko like, "Oh, shit, you've been watching too much Game of Thrones, you guys."
Eh. Aya. Kwa hiyo pia mimi naweza bishana naye pale kotini. Nimwambie, "What is your litigation?
Yeah. Mm.
Remove your litigations."
Ni alma mater.
Ah, kama ni 26 years mimi naweza bishana naye, you guy.
Yeah, hako amepractice for 26 years because attorney generals waga very important, eh?
Ah. Eh? Mm.
Kama ira ya moja waga grupiwa anaitangwa ni Muigai.
Ah. Mm.
Muigai kuna kitu alikuwa anasema iko na kubamba sana.
Mm.
No, is it? Oh, there will be no lacuna.
Mm.
You guys shanga lacuna ni nini?
Yeah.
You guys, lacuna ni vacuum, you guy. Na nakumbuka ni amicus curiae.
Sasa nakwambia nani?
Lacuna.
Nani anaitwa nani?
Ni amicus curiae.
Anaitwa Rebecca Miano.
Mm.
Akisikia "They will not lacuna," anaanza kujikuna kuna.
Eh.
Nashindwa what the hell is going on.
Yeah, kuna kitu ingine alisema, eti pharmacie.
Ai, ai, ai. Eh? Eh.
I don't even know what pharmacie is, you guys.
Mm. Ah, afadhali raya
Yeah.
That's what
za moto kama hizo. Unajua mimi na prefer raya za moto kama hizo kuliko dudes kama hizi za road.
Yeah. You guys, hiyo raha ilienda kulecture ICC jo.
Eh.
Inaenda kumekuwa kama mafala.
Eh.
Yeah, ile Rhino jo ni lawyer.
Yeah. Ni lawyer.
Eh, alafu ilikuwa inabonga ni kama inajua inasema nini.
Yeah.
Sababu nakumbuka hiyo time ya hiyo kesi yenye unasema hiyo.
Yeah.
Eh, zile raya zilikuwa hiyo time, you guy.
Mm.
Eh, hao ndio mawakili jo. Nilikuwa naisikiza na pen.
Yeah, hiyo ndio case jukaa saizi.
Yeah. Yeah.
As much as sutatagajia tribalism and what and what, if the next attorney general ni Katwa Kigen, hakuna mtu atateta.
Yeah. Mm.
What ateta?
Ah, zi, zi, zi.
Because that dude is, unajua Katwa Kigen, unajua hii raya ni raya inaelewa hii kazi inadu.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini sasa akamadha na hizi ndio vitu zinakuaga like yes.
Mm. Hata kina Ngatia. Like Ngatia ni kara ya Kenya.
Eh, kwanza Ngatia kalikuwa serious.
Mm. Senior counsel.
Wa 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 wa.
Yeah.
Eh.
So tunaenda step by step jo.
Yeah.
Tukitoka hapo jo tunaenda kuwa Mr. Gucci Shoes. Mr. Gucci Shoes, unajua saizi iko nini? Kwanza vile muongea mbaya saizi niko show place, mi ndio minister of sports, iko nene.
Iko
Na this time ni sports peke yake kama ni sports, youth and culture, kila kitu? What is it? 'Cause hapa kwa hii article nichekement tu minister for sports.
Ah. Ah, zinakuanga zimeshikana, you guy.
Yeah.
Mm.
Eh, zinakuanga zimeshikana zote mpaka heritage.
Kuna mwenye ako na agenda. I think hiyo ni sports and kuna youth nani ile ni sports and youth something.
Oh, kuna gender na heritage, si ndio?
Yeah, inakuanga sports, youth and culture, kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Oh.
So Murkomen iko back.
Juu kuna ingine for gender. Yeah, Murkomen is back, man.
Gucci shoes.
Yeah.
Saizi mnaenda kukubali jo.
Yeah.
'Cause pia sasa yani ikikwaza youth itakuwa like this is the look of the youth, man.
Yeah. Yeah, weakness ni Jordans, you can.
I'm doing this for the youth. Yeah, weakness yake ni Jordans.
Ah, sijaribu majays, you guy. Ah, majays asijaribu. Jays ziko na wenyewe.
Hiyo unajua akipigilia Jays zake zitakuwa oriji, si kazi zako jo.
Eh.
Mm.
Ah, you guys, wasijaribu majays jo.
Ah, ah, unajua,
Eh?
Si German 23 zake.
Eh, asijaribu.
yeah, unajua Jays za hii raha inakuwaga jo, unashindwa, "Huyu check.
Ma J23.
Hiyo ni Jordan ama ni Kobe bwana? Kaa kama Kobe Bryant like
Yeah, zake ni Njoroz.
Eh. Alafu hii ndio raia inanikalia itafanya kama Duale jo.
Jordan.
Inanikalia itakuwa na party. Wacha tuipe time.
Azizizi.
Eh?
Mm.
This time inaenda kucheza chini ya maji. Hii yeye niko sure nani ali have a talk na yeye.
Oh, this time haiwezi? Eh. Eh.
Unaona vile president alituambia he had a talk with alikuwa nani? Karen Nyamu.
Nyamo.
Yeah.
Pia raia lazima ukae nayo jo.
Mm.
Kujo buda jo, najua Gucci is your weakness.
Mm.
Wa zile za hia, najua bila Gucci utatembea uchi,
Eh.
Which
Eh.
lakini tafadhali ukiulizwa tai ni pesa ngapi sema, 'cause majuzi nilikuwa nayo raya.
yeah. Yeah. Yeah.
Hii raya sio ya kawaida, inaitwa nani? Nilikuwa na Obina.
Mm.
Na nikuuliza Obina, hii tai yako ni pesa ngapi?
Mm.
Acheki. Msee mwenyewe akasema, I think alisema hiyo tai yake alikuwa anafikiria kitu kaa songovu.
Mm.
Cheki, mimi kwa nimesema tai yake ni ya less than 1000.
Mm.
Ile raya, unajua tuko kwa hii game, so unaweza judge vile ile raya, unajua zile namba zilizofanya.
Mm.
Huyu mtu anaingiza mita plus kwa mwezi. Amevaa tai, na hii si taxpayers money.
Mm.
Amevaa tai yake ya less than. Wewe na taxpayers money yetu, Unavaje vitu expensive hivyo?
Yeah.
Lazima tu ni afu raya chako like he has a business. Hii biashara inaraniwa saa ngapi?
Yeah.
Kurun biashara ni hard, you guy. Unajua raha zinakuwaga hapo nje like side hustle.
Mm.
That's why 90% of side hustles will fail because
Alafu you guy
Mm.
you are not there.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa biashara zinaanguka. Kila mtu Kenya businessman
Sinakwambia.
Mm.
zinaanguka, so itakuwaje yake ndio inawaka peke yake?
Yeah. Mm-hmm.
Lakini pia Murkomen, let me take this opportunity.
But I think yeah. Mm.
I can be your shoe plug. I can bring that Gucci. Eh? Yeah, naiba tu shit yako.
Eh, Chi.
Bring that Gucci so you don't stay.
The uchi.
You guy niko ready jo.
Yeah.
Ay, ay,
Yeah?
But I think
ay.
Create jobs for the youth.
yeah. Ira inapenda kutuchezea, so I think ndio amewekwa sports, you guy.
Nasikia hiyo. Yeah, man.
You're like spot on.
Ay, ay, ay.
You guy itakuwa spot on.
Kabisa. Itakuwa ni serious.
But I don't know what cause I think unajua wase akiwekwa sports, eh? Na hii ni ministry moja inakuanga underrated sana na where corruption reeks.
Yes.
Unacheki? You guys, sports, they can turn it to a multi-billion, you guys, industry. Raya ziko nini pale hivo i10, you guys. Hiyo ni raw materials, you guys.
Hiyo ni raw material.
They don't even need shoes. Eh?
Wanakonga wako ready.
Takarara.
Wako unajua i10 hata uulize kama msee ni athlete.
Yeah, hata sahi kuna yeah.
Unaenda tu unajua kuna Olympic.
Mm.
Anakuuliza itakuwa wapi? Kama Kipyegon na yuko. Mimi niweka hata naweza kimbia na wamama. You guy hiyo area. Unajua nisienda I10 you guy.
Yeah. Mm.
Raia waganiteke 24/7.
Yeah.
Yeah.
Kule ni dreams, but you
Ni hapa tu. Ni hapa tu.
Yeah.
work on your dreams. Pale unajua inakuwaga like, so ukizaliwa alafu upate your father had the wrong genes.
Mm. Yeah.
Pale hata nafikiria inakuwaga hivyo le.
Mm.
Hata nimhitaji DNA test.
Mm.
Angalia tu the lineage. So the son used to be a marathoner, the second born, yani the whatever marathoner, then umetokea hapo na hema after 100 meters.
Mm. Mm.
Hizi raya ziko huyu.
Hawezi kwea mlima.
Huyu si mmoja wetu jo.
Ni serious. Alafu hiyo area you guy, unaona vile huku na hii raia zikipatia dem ball wanga zina go missing.
Mm. Mm.
Hiyo area hii 10 ukipatia dem ball you guy. Apate katoika boy you guy mnakaendea. Kanaendewaga na familia.
Eh.
Tutakubali mkae si mnachat. Mwanariadha mtakaaje? You guy kanachukuliwa je.
You guy mnaweza chaka dem kumbe ni Faith Kipyegon jo.
Mm.
You guy.
Yeah, jo.
Faith.
Kwanza
Yeah, mi I think saizi hata inafaa kuwa ukipatia dem Kalenjin mimba, make sure umemshughulikia.
Mm. Mm.
Unashughulikia, unajua unakuwa a father. Unajua wase wengi waga deadbeat at the beginning of mtoi, then wana step up later.
Mm. Mm. Yeah.
Unakuwa a father at the beginning, utakuwa deadbeat later. Ukishapeleka hii raya a few races, you can notice he took more of my shit than the mothers.
Yeah.
Uko wewe sasa ni wakati wa mimi kuwa deadbeat.
Eh.
Unapiga tu mother uko like I've been called to the office.
Mm.
Yeah, alafu naacha kamtoi hapo.
Mm. Yeah.
Ni serious. Ni serious hiyo area.
'Cause hata nini hiyo area natoka, you guy, from a classic point, archery distance. Eh?
You get yeah.
Marakwet, you guy.
Oh, Marakwet. Ah, ni raya za mishale.
Unajua hizo ni eh.
Ah.
Na hapa avuke tu pale nini hizi side za Baragoi, sijui wapi, Kapedo. Kaini raya zinaweza ku aim from a distance, you guy. I think they have a lot of potential.
Yeah. Yeah, plus hata nikistick to racing, you
Ah, yeah.
Mm.
get waga nimerespect vile wakale ukimbia.
Mm.
Mpaka hata saizi kuja tu Mwafrika, we have a competition of one man against three women, and the competition you win 1 million shillings. Hata utafuti mademu waocha.
Mm.
You guys wanaona tu hapo ni marathon, ni Mwafrika, next ni Kitake Ring, you guy next ni anaitwanga Rono, ule dem anaitwa Rono, afu next ni Sage.
Mm. Mm.
You guy nisha give up hata kabla ianze.
You got take a Charlene up, you guy.
Inakuwaga tu kwa damu.
Eh.
Yeah.
Wachike dem kama Nikita ule ni babi, lakini iko tu kwa damu. Kuna
Eh.
Yeah.
ile tu ka keep iko tu ndani ya damu.
Eh. You guys siku moja. Siku moja inaweza kuwa music video jo you guy mwana ameamua kuonyesha real talent.
Haupeleki teke you guy. Yafanya video akikimbia.
You guy take director ako Kering, come back.
Ile I don't want to be your ex, eh?
Wanakuwa na hiyo talanta you guy.
Yeah.
Hiyo ni za kwa video kali. Ni Raila hepeshwa. I don't want to be your ex.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Inakuwa hata kuna raya arifu yangu alipatia na Gabol LD.
Mm.
Alikuwa anajisifu mbaya you guy.
Okay.
Alikuwa ni msapere. Alikuwa, mimi nakuwa na mtoto huko Mkalenjin.
Mm. Yeah.
Jina nakumbuka. Ilikuwa inangoja tu siku moja.
Inaweza muona somewhere kwa Olympic. Atoke kama Buda Wanjiru, you guy.
Yeah.
Ah, imekuwa wakati mrefu, imekuwa ni muda, lakini you guy imetoka.
Yeah.
Hiyo raia ilikuwa inashinda ikijisifu.
Alafu unajua mtu lazima, unajua mama yako ndiye alikuwaga na kisirani. Mimi nilikuwa nakupenda. Kama nikukupenda, nilikupenda. So, but coming to think of it, this is actually a better position for Murkomen than nini was, than Rhodes.
Mm.
Unajua.
Yeah.
Transport hiyo.
'Cause pia usisahau the Kenyans winning those medals, you guy, ni wakale. So unajua pia wakale matime nani tu ku have to meeting tu ya sports ile tu ni kikale. Hata kushauri sisi raia zinaulizangwa like, so how did you feel about winning the marathon? The marathon?
Yeah.
Sounds at least Murkomen anaweza kuwa na translator je. Kasa I think the first job anafaa kudo ni hivyo.
Mm.
Fuck, Olympics inaanza this Friday.
Mm.
Just go be the translator in the meantime. Just don't wear your Gucci shoes at this time wear some Nikes, man.
Mm. Mm. Mm.
You guys anachukua ile ya nani? Si Eliud ako na kiatu yake, you guy.
Yes, avaa
Mm.
Si ya
Na
hiyo.
promote hiyo ya Eliud, eh.
Kipchoge, yeah, kona Kipchoge.
Yeah.
Ako na njumu zingine za kiraya.
Na ni expert.
Eh?
Yeah.
Ni expert. So at least Murkomen yuko sure hata tupata nayo.
Wazake ni expert.
Yes, yeye hataki kuvaa kitu tumevaa.
Mm.
So si ndo
Yeah.
Asupport hiyo ya Kipchoge.
tumemwambia since ni expert.
Hata Kipchoge anaweza mwambia. Kila siku nanunua Gucci, kwani huwezi kuchukua hiyo Eliud?
Serious.
Hiyo Wakenya hawatasema uko na maringo. Unajua hata kama ni expert tunamwachia tu.
Mm.
Yeah. You get hata hiyo accent iko imeshika hivyo. Lazima tuseme anunuae Gucci hafai kununua kuchi.
Mm.
Ukiwa na Gucci jo. Gucci kama ipati kuchi jo, you guy.
Yeah. Send a Gucci store.
Yeah, jo. Yeah. So Murkomen amepatiwa sports. I don't like the guy, but I don't mind him for sports.
Mm.
Why?
Mm-hmm.
Because I think he'll do a better job than Ababu Namwamba. You guy, Ababu jo.
Ababu alichoma.
Ababu alianza maa kuvaa matching shoes like ila haya jo iko inachoma kuchoma.
Mm.
Alichoma kabisa.
So
But nilikuwa nimesema sarcastically, like ni Friday kuna bonga nikasema hii raia ndi mahali utashtukia tu iko sports. Then later naona, oh shit.
imerudi 'cause ila yani
So and that's what this government has been so far, sarcastic. Nacheki.
Wako na utoi, wako na
Yeah.
Yeah.
utoi, lakini Ababu ndio ni one of those rayas ameumia kabisa, hajarudi.
Zi hatujui jo hii list jo. Wacha tuende step by step 'cause nataka tu go through hii list, eh?
Pia anaweza rudi kaa Attorney General.
Oh, yeye pia alitajwa.
Hajataja.
Wacha tu go through
Yeah.
Oh.
hii list alafu sasa ndio turudi sasa tucheki like kile Ruto is trying to tell us in very many words.
Yeah. Mm. Yeah.
Up next ni Justin Muturi. Justin Muturi was the AG, amerudi as the cabinet secretary for public service.
Mm.
Kuna time watu walikuwa wanasema ati mtoi wa Justin Muturi amekuwa abducted. So inamaanisha ilikuwa ni story za jaba. Unakumbuka hiyo story?
Ah, hizo ni story za uongo, eh.
Mm.
Hizo ni story
Kumbuka?
Uh-huh.
Yeah, kuna time ilikuwa during like the protest vilikuwa zimeshika kabisa.
za uongo hizo.
Mm.
Yeah, hiyo raia ilikuwa ati imegrabiwa pahali jo. So anashindwa ulishikwa wapi wewe?
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu sioni kama ilikuwa nini. So Justin Muturi is back. Of course si raia ni former speaker, si ndio?
No. Yeah, ni alikuwa Attorney General.
Ama? Si alikuwa Attorney General akatolewa, but before Attorney General, speaker in the previous, in the Uhuru government, si ndio?
Yeah, alikuwa, yeah, but alikuwa speaker in the Uhuru government. Yeah.
Yeah, alafu sasa wacha tuende kwa ile area jo.
Mm.
Sisi kama watu wazee tumesahaulika sana.
Smack.
Saizi najua sasa wamesema kuwa treasury ni sisi.
Eh?
Alafu Opeo amepatiwa stima.
Yeah.
Unajua sisi Wajaluo ni stima.
Eh?
Okay. So you guys, ira inaitwa John Mbadi
Eh?
Yeah.
amepatiwa treasury.
Mm.
Alafu after Mbadi kupatiwa treasury, ikanikumbusha this past weekend. Mi sikuona the whole speech, so Rapture utatupatia the part of the speech that we saw. Mi the speech ile niliona jo alikuwa anasomea Orengo jo.
Mm.
Anaambia Orengo jo iko nene.
Mm.
Jo.
Mm.
Because Orengo alisema hakuna negotiations zozote zinafaa kuhappen katikati ya ODM na gava. Ira jo ikachachishia Orengo jo. Kumbe ilikuwa inajua kuwa on Wednesday
Mm.
Watatajwa.
inakuwa announced.
Mm. Mm.
So nasema ulisikiza hiyo speech ama ilikuwa ni ira?
No, I saw a
Ama ni wewe?
Huyu ndio raia
part of it. Eh?
Yeah.
ilisikia.
I saw a part of it. Ni raia ilikuwa very worked up. Ilikuwa hizo side za Ujakani, one of those places. Kwa imesimama kwa ile podium yao ya Land Rover.
Yes.
Kisema like, I will not accept to be, for us to be, for ODM to be used as kutumika yani kuform gava. They were against it. And I have a voice in this nation as the chairman of ODM. Eh? I disagree with my admiral.
Does not mean that I do not respect him. Unacheki sa admiral sini ABABA you got. So nilikuwa nashangaa like hii moto yote ni ya nani? Yeah?
Uski hiyo admiral, I think alikuwa anamaanisha nani?
Admiral.
Because hiyo admiral akuwagi top of the chain. Top of the chain ni my captain.
Okay.
Uko like unajua. So juu kabisa ni captain.
Yeah.
So admiral I think alikuwa anamaanisha tu Orengo bado. Because Orengo ndiye alikuwa amekata hiyo story.
Yeah. Yeah, nini?
So hii raya hata tukiangalia Mbadi, I think aliclash na Orengo. Kwa sasa alikuwa anajua jo.
Orengo naye alisema story ya Rao kuanza kunegotiate na hizo raya haezi kubali. Juu nakumbuka ni kama alikuwa kwa mazishi kitu kama hiyo.
Yeah.
Ni kama kulikuwa na raya moja ilikuwa imedai. Na I think ilikuwa imedai na protest.
Yeah.
So ndio alikuwa anasema vile raya zinakufa hatuwezi enda kunegotiate na raya zenye mtu anaua raya. Juu hata hii protest ilikuwa juzi bado aliua raya, hii ilikuwa jana. Bado raya unasikia ziliatakiwa sijui wapi. So hiyo ndio kitu Orengo alikuwa anajaribu kusema. Naambia hiyo.
Yes, unacheki hiyo. Inaitwa nini? Kuna hii story ya tension in ODM party as leaders clash publicly over cabinet positions. So iko sema tension in a brew blah blah blah. Alafu iko sema ni Orengo specifically ndio amekuwa ni need. Cause always niambia mseka Joho amerudi bila approval ya baba.
Yeah.
Joho ni mse amepata hii position juu ya Raila.
Yeah, of course, yes, yeah.
Nacheki. So I think the only person who was speaking from a different nini ilikuwa Orengo. But ila inaitwa Raila, yeye alishajipeana. I think ashajua he's too old to run for president. So ameamua tu iko nene. Alafu unajua kama mimi niko hiyo Raila niko la, hii wakati mwingine mlisema nimeingia serikali.
Amepula Biden.
Sasa wacha niingie. Unajua hiyo, wacha niingie. Kwa sababu last time ulisema nimeingia. Kwa kitu funny ni time ya Uhuru, hakuna positions zozote zilikuja ODM, unajua hivyo?
Oh, yeah.
But this time hii ndio kitu moja Ruto choma nayo picha.
Yeah.
Ruto alikuwa the person alisema I do not, if I'm not wrong, ila alitumia a Mongolian government. Unasikia hiyo? Like kunasema hataki gava, haina opposition.
Yeah.
Anataka opposition stay as opposition, nini stay as. The first hurdle this dude goes through, he calls the opposition and makes them part of the government.
Yeah.
Acheki. So John Mbadi, sa pia kitu moja hilo lazima ujue, unaweza toka kufanya choo kwa ngono ujipate unafanya ngono kwa cabinet. Hadi kufanya choo kwa ngono, kufanya ngono kwa choo.
Ngono kwa choo.
You get.
Yeah.
Yeah. Sira ilikuwa inafanya hii, inasemekanaga hivyo jo. Ilikuwa hapo jo imepatia Aoko.
Walikuwa wanafanya ngono kwa Walikuwa wanapatia Aoko you guy kwa choo.
Noko.
You guy.
Aoko alikuwa anaipatia noko, you guy.
Alikuwa anapatia noko. So nini?
Yeah, jo.
Ay, ay, yeah.
Wakiwa Aoko. Aoko anajua ni wapi?
Oko ni?
Nje jo, you guy. As long as it's not with you.
Ni mtu wa nje.
Aoko, oko.
Ama Aoko alipatia noko pahali watu enda oko.
Okay, oh, bali watu enda nje.
Kwenda kunini?
Yeah.
Yeah, hiyo kushona, yeah.
Okay.
Odhi oko.
Adhi oko.
Yeah. Nini? Ameenda choo. So ila inaitwa Mbadi.
But ako treasury, yeah?
Yeah, impatiwa treasury. So hiyo unajua ni kitu moja naenda kushtua Wajaluo. Kwa sababu naenda kule, unajua ni mtu wa kwanza bwana amepelekwa treasury.
Are you
Alafu ka conspiracy theories kamjaka kako wamepeleka treasury juu hakuna pesa bwana. Kuna 93 million peke yake ndio imebaki.
Guy, ako ka account jo. Ako account naona kako depleted you guy.
Ila empatiwa treasury. I don't think kuna mjaka shaipatiwa anything to do with finance Kenya. Kuna places atupatiwa treasury inakuwaga one of them, you guy.
Juu hata nikiangalia Mwiraria,
So yeah.
Hiyo inaenda kumnukia.
Githae.
Hiyo inaenda kumnukia kwanza huko Ocha. Huko Ocha inaenda kumnukia because sasa unajua raia za huko Ocha zita assume vile akina Murkomen walikuwa wanaenda na 20 million harambee sasa. Bado usiseme ati oh. Kuna harambee ine hii mwezi.
Yeah, tunajenga kanisa.
Eh.
Sasa we prepare tu pesa na hiyo gunia. Because unajua
Because you get, yeah, opportunity to start a church, you get. Endelea tu.
You guys lazima raia za Ocha zitamtolea za ovyo.
Mm.
Lazima zitamtolea za ovyo.
Mm.
Ile, ai, kwani mtu kama Sudi hayuko treasury na anaenda na 10 million itakuwa.
You get ni hivyo jo. Yeah, alafu jo
Ni hivyo.
Ah.
saizi kwa hiyo area yetu inaitwa Kuguta.
Mm. Mm.
Kuna kuwaga na church fulani inaitwa Nomea Church. So Nomea Church nini kani ilipatiwa, but hizi raya, hii raya inatucheka.
No man.
Hizi raya zinakuanga zile ni kama ilikuwa another arm of akina Israel and Legio Maria.
Eh.
Ni hizi raya waga zinavaa nini.
Yeah.
But sasa one thing that stands out, na hapa ndio sasa nakwambia Mbadi anaweza tengeneza pesa, ni one thing that stands out, Nomia.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ukiwa mtoto wako ni wa Nomia Church, akifika siku 7 lazima afanye covenant na Yesu Kristo.
Mm. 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 Mm.
So yeah, Nomia Church mnakuwa watu wako 7 days old, you guy, wanatairiwa jo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, sasa unajua hapo unaweza kwa hata mnaanzisha nini inaitwa nini?
Eh.
Mm.
Like kuna harambee, wacha pia tuite Moses Kuria.
Mm.
Alafu mko pale, as you can see there was this circumcision ceremony.
Mm. Mm.
Moses Kuria could not show up because I guess he does not have the funds. Okay. But Mbadi is here.
Eh. Straight from treasury.
Straight from the treasury. Yeah.
Ah.
So anarusha kitu hapo, eh.
Hiyo raya ocha lazima katamnukia.
Eh.
Juu kuna wasi wakisikia hiyo jina wanajua wewe ndio uko control ya do.
Mm. Yeah.
Hakuna kitu kingine unawasikiza.
Mm.
Hiyo lazima.
Yeah, wanajuaga hivyo.
Mm.
So yeye ajiprepare harambee kwenda na do because wajaka walikuwa na observe tu kama hizi raya zingine, hizi raya zikienda harambee zinaenda na do, and then kuna kuwa na rumors, unajua kwa serikali ndio maana wanafanya hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
But hata kabla tubonge, oh, yani kuna kitu nataka kusema.
Mm. No, nilikuwa nacheka hiyo mayor 'cause komea na kisaperi guy ni kushonde, so no mayor, no
Oh, kushonda you get. Yeah.
No, yeah.
shit, you no shit chat, man.
Yeah. Yeah, kuna kuanga hiyo na the Nomia Church.
Ai, ai.
Don't shit.
Inakuwaga raya zinakuwaga za
Yeah.
Mm.
hiyo, like inakuwaga, that's one of the things unajua. Hata unapata kuna raya iko like, nilienda pale Nomia wakaniambia I have to sign the covenant with the Lord. Nikasema hapana,
Yeah.
Eh.
makende ya mguzi. Ya mguzi. So kabla tubonge juu ya the energy CS pia Opiyo Wandayi, lazima tubonge juu ya what does this do to legacy ya Raila?
Mm. Mm.
Because unajua hii inaonyesha vile hii raya ni sell out jo.
Mm.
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 Unajua imefika level ni kana prove Miguna right. Unajua because Miguna amekuwa akisema huyu msee hajai have interest za wasee at heart.
Mm. Mm.
So that's number one. Apart from Miguna kusema hivyo, kuna raya kaa mimi ule nasemaga huyu msee hajaitaka the presidency. Apart from 2007.
Mm.
If you want this thing, huyu msee angekuwa anataka presidency,
Mhm.
Alikuwa shapata.
akoni angekuwa shapata. Ila
Mm.
Mm.
inakuwaga
Mm.
Mm.
ilikuwa popular, si saizi, si ati anakuwaga, ilikuwa popular.
Mm.
Ila ilikuwaga popular design nyingine, ilikuwa haikuwa pata hii kitu.
Yeah.
Like, so
Mm.
Mm.
alafu uone kitu kama hii, like Ruto yuko kwa blanda, yuko kwa shida, yuko ndani ya mavi.
Mm.
Alafu una extend mkono yako jo. Bala uache tu iraya isink.
Mm.
Like unadu nini?
No, yeah, no, no.
Ah.
Like Mbadi kupata MP inatusaidia na, yani kupata cabinet secretary inasaidia na nini?
Yeah, yeah. Mm.
Anaitwa nani huyu msee mwingine? Opiyo Wandayi
Opiyo Wandayi, ya.
Pia Wandayi.
inatupata. So hii inamaanisha ni politics of the old.
Mm.
Mm.
Politics of the old ilikuwa unajua mmoja wenyewe tumempatia kazi bwana. Sasa hizi serikali ni yetu.
Mm.
Unajua zile tulikuwa tunasema weekend.
Mm. Ah. Yeah.
Mm.
Ni bwana, hii serikali ni yetu, hata hii hapa Kisumu sitaki maandamano bwana.
Mm.
Oh, ile inclusivity, but inclusivity ilikuwa ni wow peke yao.
Mm.
Yeah, wenyewe kwa wenyewe.
Au wenyewe kwa wenyewe, and then wanaiweka kidesign ya party.
Mm. Mm.
Wanaiweka kidesign ya party juu ukiangalia sasa si hiyo ni hizo ndio raya za ODM. Juu Joho ni wa ODM, Opiyo ni wa ODM na Mbadi sasa ndio chairman.
Yeah, tunakuja kwa akina Opiyo, but hii mi nasema juu ya Raila kwanza, like
Eh. Eh.
Mm.
Eh.
Mm.
cause hii hawezi sema this happened without his approval.
Yeah.
Inamaanisha hii statement alirelease on Monday ilikuwa hogwash, ama ilikuwa Sunday. Ye
Mm-hmm.
Mm.
ujinga, oh, we need accountability, we need what.
Mm.
See, as soon as your people join the government, it means zero accountability, sindio?
Mm. Yeah, yeah.
Because right now we literally don't have an opposition.
Mm.
Because sahau ODM sasa itakuwa ikivote na gava.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it ni actually imeform, iko na very key ministries. Yeah.
Yeah, 'cause treasury.
Sana sana do, treasury
Au sasa tuende kwa Opiyo Wandayi.
Opiyo Wandayi.
and I.
Opiyo Wandayi, unakumbuka ile raya jo ile like during the finance bill ilikuwa like, Mr.
Mm.
Speaker sir, I know you're a man of literature.
Mm.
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 Ile raya ni nani?
Yeah, Wetangula.
Wetangula iko yes.
Mm.
Hiyo time iki criticize the finance bill.
Yeah. Francis Ibuga. I've read it many times.
Yes. Yeah. So ilikuwa ina criticize the finance bill, alafu saizi sasa imepatiwa energy, unajua.
Yeah. Mm.
Yeah. So joka saizi saizi wajua hata mi
It's energetic, eh?
Mm.
nikiwa tu pahali, hiyo raya sijui kama iko kwa Twitter.
Mm.
Kiwa pahali inafaa kwa tu stima yangu ikipotea, Opiyo Wandayi stima lal.
Mm. Mm. Kana nuka eh.
Yoja, stima lal ni nini?
Eh.
Stima imepotea. Unaitolea zile za ovyo. Kwanzia uingie kwa hii kiti stima imekuwa ikipotea sana bwana.
Eh, eh.
Lights zina flicker flicker. Nashindwa ni nini?
Hiyo ni ministry ya noma, you guy. Hiyo yake hiyo. Juu unajua raya mob sana kutoka Nyanza zinadujua bia welding, you guy. So itakuwa ni wana deal naye direct.
Mm.
Upiga ndayo unajua tulifikiria utapunguza bei ya token, kumbe ndio unaongeza.
Mm.
Enda tu tunakutuma tu kwa Ruto, unajua.
Nyongeza.
Yeah.
Hiyo ministry yake ni noma. Ni no.
Justima ngata pia.
Mm.
Yeah, ngata.
Ngata kuongezeka bei.
Mm.
Amewapatia zile ministry zenye ni kama pia as in ni kama anawashikanisha na raya.
Mm.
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 But cause especially treasury, cause treasury ndo inakuwaga involved na budget, si ndio?
Yeah.
Mm.
So iraya next time kitokea hapo, hiyo ni budget iko approved na ODM, you guy.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Itakuwa alafu this time ODM hawezi jitoa kwa noma.
Mm.
Magili time inakuwa like hii kitu ya Ruto hii.
Mm. Mm.
So inafaa kuwa tu ODM wanafaa kutokea tu leo.
Mm.
Mm.
Watuambie sisi 2027 tumesema Ruto tena.
Mm.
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 Yeah.
Tumesema Ruto is not going anywhere.
You know, so good.
So he's not going anywhere. So tuanze kuwork from hiyo, like tunajua hizi raya.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa I think tubonge juu ya Joho,
Mm.
Mm.
ndio tubonge juu ya opposition.
Mm.
Joho pia amerudi jo.
Mm.
Mm.
Raya isiyo ya kawaida.
Mm.
Hii raya najuaga ilikuwa governor for 10 years Mombasa,
Yeah.
Mm.
Mm.
na tunaijua for two things.
Mm.
Yeah.
Number one, the garbage in Mombasa.
Mm.
Mm-hmm.
Number two, the brown handbag.
Mm.
In an airplane.
Unakumbuka? You get the brown
Naikumbuka ile ilikuwa kwa ndege.
Yeah.
handbag.
Mm.
Mm.
So yeah, after naijua jua vitu mbili.
Mm.
Mademu imedinyaje. Apart from wife. Apart from wife tunaambiwaga, okay, wacha tuseme allegedly
Yeah.
Eh.
Yeah.
ishadinya Betty Kyallo na Natalie Tewa.
Mm.
That's all we know about this dude.
Mm.
Mm.
Hakuna kitu yote ilifanya Coast ile unaweza enda useme Joho alifanya this.
Mm. No, alipaint Coast white yote.
Mm.
Yeah. Apart from that.
Ilifanya raya zikuwe confused mbaya jo.
Mm. Oh, alipainti yote white.
Siko the last time kwa Coast ni yeah, you unaenda unashangaa like, am I reaching where I'm going?
Mm. Ah, ni kitambo. Mm, ah, ni kitambo. Mm.
Yeah.
Because from that building was just another blue and white building.
Mm.
Yeah. So
Mm.
Yeah, so raya. But unakuwa
ni raya iko na nini za kipumbavu sana.
unajua hii raya inakuwaga raya ya Twitter. So tell us that day.
Mm.
Do you remember it like yesterday? Ile siku raya zilikuwa zinaangalia brown handbag.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. You guy, I remember it like yesterday.
Hii bag jo.
Mm.
Juu kwanza niliangalia amepost picha. Nakumbuka the details, you guy. Finer details za hiyo kisanga.
Yeah.
Uh-huh.
Alikuwa amekaa na ile ingine nitagwaje. Kuna huyu member of parliament mwingine. Nimesahau jina yake. Walikuwa wamekaa wakiwa wawili.
Mm.
And then Junet.
Walikuwa na Junet hiyo time?
Okay.
Walikuwa naisha naye Dubai.
You guy, walikuwa na Junet wanaenda Dubai. And then wampiga picha kiraya wanatuonyesha vile wako private jet.
Na ka handbag.
And then chini ya meza, you guy. Si handbag yote, you guy.
Mm.
Imetoa kamgongo hivi.
Mm.
Brown handbag.
You guy, raya zikaanza, hiyo bag ni ya nani?
You get the first
Eh,
We've seen it.
thing.
Yeah.
eh,
Zishaenda jo zikapata Betty Kyallo.
eh,
Umecheki?
Mm.
nakumbuka.
Alikuwa na bag ka hiyo jo.
Mm.
Yeah.
You get the first step umesahau. Ilikuwa kudiscover bag yote complete na kaje.
Mm.
Oh.
Juu ilikuwa inaonekana tu kidogo.
Mm, kidogo.
So kuna raya ishaeka picha, mimi nauzanga handbag.
Mm.
Wacheni niwaambie. This is the bag. Vile raya zilipata the complete bag, zikaenda kwa madem.
Mm. Mm.
Sasa tuangalie mademu wa John wangapi wako na hiyo bag.
Yeah.
You guy, kwa bahati mbaya Betty Kyallo alikuwa na bag
Yeah, in Isako.
Alikuwa na bag ka hiyo jo. Na hiyo time ilipata ka ira iko ishamdump jo.
Yeah.
Si ndio?
ilikuwa ishamdump.
Oh, the cat was out of the bag.
Mm. You guy, Betty Kyallo akatoa speech.
More like the pussy was out of the bag. You guy.
Yeah.
Yeah.
Betty Kyallo akatoa speech. Niliona mpaka speech ya Betty Kyallo.
Yeah.
Akasema niko Nairobi.
Akiwa kwa
Ilibidi mpaka alidu mpaka video iko na hii.
alidu mpaka video, video akiwa ndani ya gari.
Mm. Mm.
Oh, I'm not with Joho, please leave me alone.
Mm.
Mm. This is my ex. You guy, raya za Twitter zika cancel.
Eh. Mm.
Zikasema it is not her.
Iko Twitter DCI.
Mi hata sikuwa najua Natalie Tewa ni nani.
Yes. Hiyo time hatukuwa tunajua Natalie Tewa.
You guy. Sikuwa najua Natalie Tewa ni nani.
Mm.
Kuna raya kamna full details. Mpaka airport.
I think
Kulikuwa na details mpaka za ndege ile wali
Hadi ticketing. Hadi ticketing.
See, hizo you guys, you have full details.
hadi ticket za ndege.
Ilikuwa none other than Edgar Obare jo.
Oni Edgar Obare ndiye alikuja na hiyo ticket mpaka ya ndege.
Yeah. Hiyo ndio raya.
Yeah.
Kuna dem fulani I think alikuwa na work airport, akaipatia the tea. So mpaka huyo dem jo, jina oriji jo ni Wanjiru jo, you guy. Hii tewa jo sijui ilitoka wapi jo.
Okay.
Yeah, hii tewa sijui nani alipewa na nani. You guy. Yeah.
Alipewa.
Yeah. So hiyo time sasa ndio ikatokea like Wanjiru alikuwa ameishia jo private jet jo. Ah, jo. Alafu hii time Casco wrong alikuwa na date jo raya fulani jo.
Hiyo raya I think hiyo iliishia tu hapo hiyo story because hiyo raya ilikuwa inaangalia details live online.
Yeah, jo. Ilikuwa photographer ama. You guys unajua lazima jo.
As they unfold.
Yeah.
And then sasa vile ticket ilitokea, you guy, bag sasa ikatokea baadaye.
Yeah.
Unatalitewa ni ticket ilianza and then immediately raya ikaenda Instagram. Ikapitia picha zote za huo dem. Ikapata kuna picha moja ako na hiyo bag, ishaitoa. I found the bag.
Yeah, jo. So,
Na huo dem hakutoaga speech. I think aliona kamenuka aka
Yeah, kutoa. Yeah, but ilifanya nani alifinywa jo.
Eh?
Hii si ndio afterwards Edgar Obare alifinywa.
Alifinywa, si ndio
Alifinywa.
Ira ilichapwa maselotepa sijua.
alitokea kama pigwa masellotape kwa huko.
Ile ira yo samaka Kenya hakuna duct tape.
You guy, hakuna duct tape, ni sellotape.
Alafu iko lucky jo. Because worse things could have happened. Hatutasema.
Alijitetea. Alijitetea, "I'm just a blogger, please leave me alone, I'm working." And then sasa I think Joho akaona amchoree, but hiyo
Okay.
Yeah.
investigation ilifanywa for ilikuwa for 4 days, you guy.
Yeah.
Aliambiwa enjoy the tape.
Yeah.
Ingeanza na sex, but
The sellotape figure.
enjoy that one.
Yeah. So iraya ilikuwa governor for 10 years and the only thing tunazafikiria juu yake ni juu ya a brown handbag na takataka. So iraya imepatiwa mining.
Yeah.
Mining ni very sensitive because there's a lot of money involved and the people that you're dealing with are shrewd businessmen, yeah?
Yeah.
The Chinese, for example. You guy, iraya vile inapenda soft life, because mi unajua Joho si kwa baya. He's more of a socialite than a leader.
Yeah.
Unajua ni raya ya kupost kwa Instagram ikiwa pale na that Lamborghini Urus ya yellow, you guy.
Yeah.
Yeah. Ni raya, ni he's a washed up ni raya si washed up, ni sudi ameoga you.
So yeah, ni sudi ameoga.
Sudi ameoga. Alafu anapenda bado wasanii.
So
Anapenda kujifanya ana support wasanii sana.
So ira ya unafikiria itafilaje ile time itakaa chini na machinese jo, waipatie just a handbag full of money, alafu watucheze as a country. Wache ira, this was the wrong guy kupeleka pale.
Yeah.
Huyo ministry aingiani naye. Aingiani hata kidogo.
It's too sensitive for such a guy. Alafu ira pia unajua inakuwa kakaa Sakaja jo, questionable papers. Yeah, inakuwa kakaa Sakaja jo, ni raya questionable papers. Alafu hata yes, before jo hata tubonge juu ya questionable papers za Joho jo, juke jo muona what Sakaja is doing.
Oni sinasikia ngandra ya D minus. Oh.
Sakaja saizi amesema jo, the only pussy you should have in your house ni your wife's, you guy.
Nimeona, you guy.
Yeah, na amesema ndio kuwa na paka lazima kuwe na soo mbili jo.
Yeah.
You guys, sasa unajua
Yeah.
Yeah.
hapa ni direct attack kwa raia kaa sisi. Direct attack. Because sisi ndo tunadili na maslay queen wale wako na pets, you guy. So kama ulikuwa unalipa salon, sasa dem yako anakuambia, "Oh baby, I've not paid tax for my cat." Unamwambia, "Baby, relax."
Hey, the rapture lazima ulize which cat?
Oh, Garfield.
Check it. Check it.
Yeah.
Cat cat or the kitty cat.
You guys, sahii kabla ukatie slay queen lazima umuulize kama ako na kapaka.
Yeah.
Because sijui vile watachukua hiyo do kama watakuja kwa manyumba, sababu paka ni kitu lazima ukuje kwa mtu ndio, unless ni wale wa kutembea nayo kwa streets.
Okay. You guy ameamua kutax majangili.
But mi najua, yeah.
Manze.
Mi lakini saizi ndo naweza sema cheki. Cheki yule nani amekuwa akiinterview wase?
Yeah.
Anaitwa nani? Larry Madowo. Hapo unajua kuna time hiyo huyu interview live on CNN. You guys nabaki nimetokea hapo. Niko like, as you can see we are protesting. This is because first they came for through the finance bill, they came for the taxes. But now the governor of Nairobi is coming for pussy. Like, what is when you're going through a hard time? When I'm going through hard times, I play with my pussy.
Yeah.
Yeah, ila ya jemi amua kukujia paka. Hii ndio kitu tunashindwa na hii gava.
Manze.
Like, what are we doing here? Like, wase hawana do. Wanataka kuambia mtu Anini mnyama atoe so mbili, like what are we?
Mm. You know, For very many households, unajua paka ni kitu nini u make household kuwa less stressful.
Yeah.
Ni dawa ya panya.
Nyambora.
Naitwa Nyambura.
Nyambora.
Kijaka nyambora.
Nyambora, Nyambora. Nyambora.
You can nyambu.
Yeah, 'cause ina mbrrr.
Oh.
Yeah, you got. See the same way gari inakuwaga nyamburko.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah, you got unacheza ni.
Oh, it pass.
Yeah.
Nyambora. Hmm?
You guy tunachomaga kuchoma you guy.
Eh.
Kuna raha iliona tu gari imekuja ikasikia trrrr. Ikakumbuka vile kapaka nyamburko. Nyambur. Yeah, so
You get there's a lot of benefits of having a pussy in a house, you can.
yeah.
Other than the one attached to human beings. Kingine ni for area zingine unajua hakuna kitu inaweza ingia fishi kama aka karaya kako around you guy.
Yeah.
Hata snake.
Nyambura waga, hata snake you guy.
Hata snake aingi.
Nyambura.
Alafu unajua azichapagwi na snake bite, eh?
Nyambora.
Yeah.
Usha notice achapagwi na snake bite also maka ni reflex.
Siju reflex, eh.
Reflex speeds ya nyambora ni kitu kama 70 sijui what mili hiyo nini ni bla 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 millisecond ya nini iko so slow ni kama 0, ni kama 3, ingine ni 7, so hiyo 4 hata snake ijaribu nini cha iguaga nyambura inakahatisha.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Nyambura. Nyambura anatisha snake, eh?
Yeah, so alafu sasa kile mnashindwa ni ile times itanga deki snake.
Kanyambora kana kwa kana.
Eh.
Igeje.
You get yeah, kana kuwaga therapeutic, but hizi ni long shot.
Yeah, nyambura inachapa nini so
Like kukaa chini kukaangalia like ni aje. Unajua ni kuatakeja you guy.
yeah.
Yeah. You go ukicheki Nyambura uko like you already have tokens inalia hapo nje you guy.
And then unajua
Alafu unasikia wow.
kuna familia mingi sana you guy zenye paka si ka pet.
Yeah. Mm.
Yeah.
Ni ka family member.
Yeah.
Kana deal na panya strictly.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hata ukienda kwa mageto mingi, raya mob zinasema, usipatie paka chakula wewe, ai.
Mm.
Itashiba ishindwe kula nyama, ishindwe kula panya.
Yeah.
Oh shit, okay, yeah.
Yeah, yeah.
Inakuanga hivyo, oh, usitupie nyama, you guy inakutupia.
Mm.
Oh, ndo ikuwe na njaa go hunting.
Mm.
Go hunting you
Shit.
Mm.
guy, inapanda kwa kanyambora kanatembea kila mahali.
Oh.
So Sakaja unajua saa area kama hizo is because raya hazina do ya kubuy dawa ya panya. You guy unajua dawa ya panya ilishaongezwa bei.
Yeah, jo, hiyo ni dawa ya panya.
Yeah.
Iliongeza do.
Hiyo guy ilishaongezwa bei. Si ndio maana raya hata
Oh.
Oh.
ziliacha kubuy ati kujimada.
Mm.
Naanza kusema
Sikia.
It's expensive.
sasa ama kujiua sasa imeanza kufika 300 sasa.
Yeah. But sasa ira ya fake papers, of course tulijua fake papers na Sakaja, but pia unajua ira ingine yetu inakuwaga ni questionable papers.
Mm. Yeah. Mm, you don't die that you guy.
Alafu hii time ingine ilikuwa tricky 'cause ilikuwaga Nairobi kuna questionable papers, alafu Mombasa kuna questionable papers.
Mm.
Two very strategic towns, the port town na the hub ya business, zote zilikuwa na questionable.
Yeah.
So ilikuwa na Joho, Mombasa, alafu ilikuwa na ira ingine inaitwa Mike Sonko, na zote zina do na do ni questionable sources, nacheki.
Mm. Mm. Mike. Yeah. Mm.
So ira imepatiwa mining and I have a problem with that, man. Like, I don't know, like hii ndio kitu moja inakuonyesha pia vile raya zimekuwa zikisema even if ODM won there'd be no difference, na saizi unacheki kusika unaleta raya kaa Joho kwa hii story, ila ni socialite, inafaa kuwa iko pahali nini alafu
Mm. Mm. Yeah. Because I think this is the first guy kukua ametajwa kwa both cabinets, both shadow na the government's cabinet. Si unakumbuka alikuwa kwa the shadow cabinet as minister for defense.
yeah. I think ilikuwa hiyo mining bado.
Ah, alikuwa mining.
Oh, okay. I think but kwa hii ile time Azimio walikuwa na wanashonesha ile red carpet.
Mm, mm. Yeah. Yeah.
Ora ilikuwa imeambiwa, unajua red carpet ilishona higi.
Mm.
Nakumbuka hiyo picha inakuanga uchungu.
Si ati ilitokea.
Mm.
Hiyo picha inakuanga uchungu juu nakumbuka vile hii raha ilikuwa inangojewa.
Mm.
Anaitwaje Chebukati.
Mm.
Tulikuwa kwa TV tunangojea Chebukati atokee Bomas. And then you guys tukaona carpet inapangwa KICC na raia za ODM, raia ziko, it's gone.
Yeah.
Hii
Mm.
Hii kitu ni yetu.
imeenda.
Hii kitu ni yetu.
The fifth. Zoeni fifth mapema. You got nilikuwa nishaanza kupractice
Nigga. Yeah.
Oh.
accent you got. The fifth bwa.
You guys unajua rumors
You get
Our fifth.
zinasema hiyo carpet ilibaki kwa stairs.
yeah.
Nduru za kuaminika jo, kila mtu alijitoa.
Waliachwa tu hapo. You get your time. Mimi naweza kuja pale na nichukue niko.
Nakuja naichukua.
Naitumia Ronan card.
Ati, unapeleka wapi? Zi, yeah, napeleka wapi? Napeleka tu pale Orange House. Lakini okay, Orange House ni keja yangu. Raya inaingia. Unajua kapeti ya red haikuwangi kwa makeja.
Kwagi you guy. You get a raya za
Raya inaingia kwa keja yako iko like, hii ni ile ya kutembelea nje. Kwa sina kwa ya nje ile shit, eh?
Hata inakuanga ni yeah, inakuanga amwezi fit nyi wawili in that nini, so hata mkitembea the person in power anakuanga it's either uko mbele yake ama but mwezi walk side by side.
Na offices. You guys tunaenda tu. Mimi si nitaikatakata kwa hao. Huko ilikuwa refu.
Una stitch up.
Ilikuwa imetoka huku chini jo ikienda.
Walikuwa wamepanga kutoka down mpaka juu.
Yeah.
Si,
Naikatakata unaishikaisha kwa hao.
Unaiambia ka square.
you guys raya za Gachagua ndio ziliwakumbusha.
Yeah. Yeah.
Raya za Gachagua zilikuwa TikTok. Ah, kwani wamewacha mkeka? Kwani mnaenda bila mkeka? Ai, mnawachia mahasara mkeka. You guy.
Eh.
As in, ilikuwa ni uchungu.
Yeah.
Hiyo picha inakuanga na
Yeah.
Yeah.
kauchungu fulani.
Yeah.
Yeah, ilikuwa nini sana?
Lakini hapo tukichimba nani before nani Joho na kuna kitu kumesema umesema
Yeah, ilikuwa ira inaitwa nani? Inaitwa Dr. Kingori.
yeah.
Ilimoenjoy ati Joho being nominated to the ministry is purely on merit.
Yeah.
Watu hawajasoma ndio pewa kazi ya kuchimba. You get questionable papers.
Yeah, alafu ukasema is very good in drilling.
Yeah, jo. Yeah, as you can see, you get.
Anajua kuchimba.
At least tukitumia the brown handbag as evidence.
Anajua kuchimba.
You get drilling, you get.
The dope driller.
Yeah, jo. Yeah, so
Ay, ay, ay.
Yeah.
tutoke kwa hiyo, tuende kwa the next person ni nani jo. Kuna raya fulani inaitwa Salim Mvurya. Hii Salim Mvurya hata sijui. Hii ni raya.
Salim Mvurya
Si.
Ni yule mtaita.
alikuwa governor.
Kabla Salim Mvurya, wacha tubonge juu ya Wycliffe Oparanya, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka jo time kampango wa kando jo kametokea. Kako mimi ni Wycliffe Oparanya. Mimi ndio yake ya tatu. Ulikacheki jo.
Ah, kuna mpaka mapicha manude.
Yeah. Mm.
Yeah, ziko.
Mm.
Ni nudes.
Eh?
Ni nudes.
Ah, si wako tu kwa bed so. Ni nudes.
Mm. Mm.
You guys si Oparanya ndiye alikuwa mpiga hiyo selfie.
Kwenda huko you guy.
Madam hapo smile. Nakula mali ya Kakamega.
Oh, hiyo raia ilikuwa
Mm.
Si alikuwa governor hiyo time.
Kakamega governor before.
Alikuwa governor, yeah,
Okay.
Alikuwa governor hiyo time.
Kakamega.
Ili serve 2 terms, ndio?
Mm, mm.
Yeah, ili serve 2 terms.
Iliserve 2 terms.
Yeah, ucheki jo ka kienyeji jo.
Akademo.
Alafu ka kienyeji kameanza kuingiza do.
Yeah.
Unajua unaonanga so bado alafu kanajua kuvaa.
Yeah. Nika crossbreed you guy. Ka kienyeji na grade.
Yeah, nika crossbreed. Na yeah.
Eh.
So unajua karasa kameprotrude hapo vizuri.
Eh. Eh.
Kako mimi ni girlfriend yake. Yeah. Girlfriend hapo my wife.
Mm.
Anakuanga jo amechoma picha jo. Unajua my wife sasa ni the real vienyeji.
Mm. Yeah. Pro Max.
Ni wale, yeah, ni wale patikana kama bado Moi is president. So aka kanakuja
Okay.
You guy, alafu unajua
pale na perfume.
Mm.
hiyo time hiyo picha ilitokea, nilinotice Waluya you guy hawana gangori hata kidogo.
Mm.
Walikuwa wanamsifu.
Mm. Yeah. Unajua huko wamekubali nini eh?
Yeah, polygamy.
Waga wamekubali hiyo polygamy.
Waga wamekakubali kabisa.
Eh, tu vienyeji over tailor made you.
Yeah.
Lakini si tailor made yake.
Unajua walikuwa na diswife.
Si tailor made, tailor made.
You guy, watu wengi kwanza kwa Facebook. Walikuwa na diswife. Jaze pipi aelewe kuna mpango ingine imepatikana.
Mm.
Asianze kusema ataleta visirani atoparanya ame. You guys nilienda kwa comments za Facebook. You guy, zile Kakamega youth nini ziko mingi. Huyu ni ndume.
Eh.
Wewe unaona vile kuna kitambi na ako na wanawake watatu. You know? Ai, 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 you guy, hiyo si quality.
Eh.
Hata leo vile hiyo list ilitokea, hizo picha zimerudi, enda Twitter utaziget.
Oh, okay.
Mm.
Yeah, jo.
Amepewa?
Cooperatives, you guy. If you can make 3 women cooperate, you get.
Ah, you guys knows how to cooperate, you guys.
You get they cooperated, na? Alafu nani? Nani anapenda chama? Ni wanawake, you guy.
Yeah, okay.
So hii raya jo, the Ministry for Cooperatives.
Imeandikwa ni cooperation, cooperatives and MM something.
Yes. Yes.
Oh.
Yeah.
So tunabaki na Salim Mvurya. Salim Mvurya I think ni former Kwale governor.
Mm.
Eh? Ni former Kwale governor. Alafu apart from Mvurya kuna Stella Langat for gender.
Mm.
So hawa wawili bado hatuwajui vizuri, but hiyo Salim Mvurya, the fact ni raya haikurudi tena as governor, inamaanisha ni raya iko inachoma.
Yeah.
Wacha nione iliserve for how long as governor.
Unataka kuchoma.
Mm-hmm.
Most probably because raya inatafutaga watu wengine jo.
Ruto waga anachukua mafeli ambayo.
Wala yes. So
Yeah. Kingi alikuwa wapi?
Zizi iliserve 2 terms.
Two times.
Governor of Kwale County from 2013 to 20
Oh, King.
22.
22. Yeah, so iliservigi two terms.
Mm. Mm.
I don't know whatever ilifanya Kwale, kusijaisikiaga watu wakusai, unajua Salim Mvurya aliingia hivi nini inaitwa si kanisa, ma hospitali zikaongezeka.
Mm. Mm.
So I'm guessing it's just some whatever dude.
Yeah. Mm.
So Salim Mvurya amepatiwa trade, alafu oh, trade ndio ilikuwa ya nani at some point, eh?
Yeah,
Ya Mkuria.
Moses Kuria.
Moses Kuria. Initially, yeah.
Ya kwanza, ile ya kwanza, and then
Before kuwe reshuffled and then kicked out. So Mutua amekuwa reshuffled, kicked out, nominated.
Yep.
You guy,
Tena amerudi.
You guy, unajua mi nikibongaga jo Moses Kuria lazima ni remind the foreskin misleads the mind, you guy.
the fuck? Mm. Mm.
So kuna kuwaga na hii nini, hii rumor that baby foreskins waga zinatumika kutengeneza skin products. Ushaisikia hiyo story jo?
Mm.
Yeah, jo.
Baby?
Baby foreskins zinatumika kutengeneza. I tried in The Guardian ya the year 2018, I tried the foreskin facial treatment.
I didn't foresee that. Mm.
Nacheki jo, nani raya isiyo ya kawaida jo.
Mm.
Eish, you guy.
You guy, ona jo, weka foreskin kwa sura you. So unajua kitu kama hii ndio kunafaa kuenda tunakaa chini sisi as cheki, eh?
Ah, eh. So wanaisiaga.
Skiza jo, mimi jo, mi ni mjaka, try kumagine mi ni mjaka, nimeitwa meeting tuna the cabinet secretary ni Moses Kuria.
Mm. Yeah. Mm.
Niko so we need to trade more and we have to think outside the box.
Mm.
There is a foreskin facial treatment. Alafu unajua mtaala gani?
Yeah.
There's enough raw material in Nyanza.
Eh.
Ige kusuja pia rahisi ni za panga line.
Yeah.
Eh.
Kiambia bwana, ukitoa ile kitu napatiwa 10,000.
Yeah, ukiambiwa kama
Eh.
yeah.
Na pia nanipatia dawa bwana, wacha nipange line.
Toa ngozi yote.
Ay, ay, ay. Ah, ah.
Iga yeah, waga inatumika jo.
You guy, Joe.
So kuna time ilikuwa rumor ati wanatumianga baby foreskins, you guy.
First game. Mm. Okay.
Mkani baby foreskins unaweza kuwa unaenda jo Kenyatta na mtoto wako ana ashakatwa, uko like, hey, nini?
Mm. Like, hey.
Kumbe jo kuna ka doctor jo kana trade. Niliambiwa mtoto wako ni Muislamu, eh?
Mm.
Kumbe raia ina trade in foreskin, eh?
Mm. Mm.
Waga ina, I don't know how true it is.
Mm.
If it's actually nini, but kulikuwa na hiyo article ya foreskin za watoi, si fully grown.
Mm. Damn, okay.
Yeah, but unajua Moses Kuria, you get the foreskin misleads the mind. You enda tu pale Kisumu ambia watu enough raw material.
Yeah.
Hapo sasa hiyo ni rahisi.
Yeah.
Na msahau mko kwa serikali.
Yeah.
Na ndio mko kwa serikali, hatuwezi kuwa hapa tunanusa nusa vitu.
It's time to cut loose ends.
Ay, ay, ay.
So yeah, ametupwa nje.
Na ametupwa nje pia. Ah, chajitoe.
Yeah, ametupwa. Mm.
So Ruto, what does all this say about Ruto? 'Cause to mimi vile niliona hiyo list, niliona Ruto jo.
Mm.
Ruto alikuwa guy.
Mm. Mm.
Ah,
You guy alikuwa anaambia jo.
Many men.
Yeah,
kotomba hiyo
Mm.
nikaliturushia,
story mbaya.
Yeah.
si ndio?
Mm.
Kotomba hiyo story mbaya.
Yeah, but like before the part, the first page ilikuwa hii.
Eh.
So alikuwa amebakisha tu hii mkono ingine, you guy. So like
Ametufanyia, si ndio?
Zote mbili, you guy.
so ini I have looking at this cabinet, like we've seen this type of cabinet before. Na hii ilikuwa ni 2007, check 2008, nusu mkate. Na the country was in a crisis because it was divided. One ilifeel iko rigged, na ingine walifeel they won fairly. So there was a need through peace reconciliation to bring the country together. There's needed a coalition government. So hapa you got to disagree, you guys, you're speaking in one voice.
Yeah.
Unacheki? Na tulikuwa tunasema toa hizi raya, they are incompetent. Unacheki? Na before hata ukiwatoa, before hata tuende ama head of parastatals, you guy, we needed some proof like you're actually doing something. Unacheki? So crossing over to this raya za opposition, we didn't ask that. We didn't ask that. Any one way of kufinish nini opposition.
Yeah, opposition imeisha.
Unacheki? Yeah.
I think with this
Amewamaliza.
Yeah.
hii story ya baba amesema hiyo imeisha yote.
Ah, imeisha.
Like this hii move moja, apart from ku nini, naona imekill opposition, imekill
Imewaua.
Yeah.
pia Raila's political career. I think with that, cause wase watu wamejam na hii serikali to this level, unacheki?
Mm. Mm. Yeah.
So yani to this level. So hii ya Raila imepush juu kabisa, 'cause no one wanted a government of national unity.
Mm. Mm. True. Mm.
Si tulikuwa tunataka like competent. Mi nilikuwa na expect ni get ma professionals hata sijaisikia.
Mm.
Najua like blah, blah, blah. Hii Raila ikaingiza tu ma politicians bado.
Mm. Kuna raya zinakuanga overqualified sana.
So hapo.
Overqualified. Unacheki?
Ah, ni vile tu ira ya Ruto, I think anaona ni kama hii ni political problem.
Na haziwezi kuwa, huh?
Yeah.
Unaona? Anasahau raundi hii Watu hawajakosana sababu ya kuhesabu kura. Unajua hizo zingine watu kosana sababu ya kuhesabu na ule mtu mwenye wagana noma ni Raila because yeye ndio
Mm.
Yeah.
watu husemaga kura zake kuna vile zimechezwa. Lakini hii yundi hata afadhali angechukua Kasmuel, you guy.
Yeah.
Afadhali angesema Kasmuel, mimi ningesema huyu Kasmuel apewe hiyo youth. Ingekuwa tu
Yeah, but Raya zingekuwa online, he's a sellout. Guy, we ni Kasmuel umeitwa Ministry of Youth,
you guy
Mm.
utakataa?
Kasmuel.
Kasmuel, you guy. Kasmuel kwako.
Yeah, 'cause Rapture, hata nikuulize saizi uitwe mambo, you're going to be the assistant to nani anaitwa nani, Kip Murkomen, utakataa?
You guys, sasa mimi nauliza tu raia za kawaida. Nenda tu kwa watu wa Mathare. Watu wa Mathare mnataka aje?
Mm.
Nichukue cheki sikia hii.
Watu wa Maisa.
Niwachukulie hii maendeleo ama nikatae?
Mm.
Niwachukulie hii kitu ama namna gani?
Mm.
Niende niwawakilishe. Vile tu hizo raia sema.
Hapo je toa gani tena?
Mm.
Nisipo deliver in 2 years mnikujie. In 2 years raya kwa campaign mode, ndamaliza 3 years yangu vizuri.
2 years nini? And you cannot, I don't think, yeah.
You guys inatoa zile za Ruto.
Yeah.
In 100 days time you will see changes.
Yeah.
Yeah.
Nikiweka Biblia chini, alafu Rapture, they'll see changes.
Mm.
This is my phone number.
Mm.
100 days, you guys shabadilisha hiyo shit. The first thing unabadilisha ni phone number.
Yeah.
Angepatia Kasmuel, Hanifa, Boniface Mwangi, hata
Yeah. Mm.
Ah, hizo raya zingekataa, hizo raya zingekataa.
afadhali angesema hizo majina.
Yeah.
Ah, hizo ni raya za kawaida.
But this is also no an opportune time because unajua the opposition sahi ni we the people.
Yeah.
Yeah, sahi ndio chama cha mapinzani, you guy, ni sisi.
We shall.
Yeah.
Yeah, and this is the time we call for people to identify themselves.
And then ameweza kumaliza alternative. Unajua kama Rao angecheza chini, kuna vile kuna watu bado wangemwamini, angekuwa alternative.
Mm.
Yeah.
Lakini sasa hii Ruto ameweka design, hakuna alternative. Hakuna mtu mwenye mnaweza angalia sasa hii.
Yeah, like 20. Lakini you guy wanacheza jo. Mi saizi unajua vile usemaga like ile za Ian, yule Ian ametoka kutuambia there'll be no lacuna. You guy, there'll be no lacuna.
Mm.
Ingekuwa mi ni nani anaitwa nani, Kalonzo na nani na Martha Karua, by kesho tungekuwa juu ya gari jo tumeanza kucampaign for 2027,
Oh.
Yeah.
'cause wananeed kuanza kucampaign saa hizi wakiambia wase they are the alternative.
Martha Karua kuna vile.
Unacheki, wapatie wase an alternative voice, 'cause I feel like 2027 might be the year where, unacheki vile Central ilihepa Uhuru, this might be the year, 2027 might be the time where pia Nyanza inahepa Raila.
Mm. Mm.
So kutakuwa na hiyo 50-50, unacheki? So inaweza kuwa a very interesting election.
Mm.
So the time to start ni saa hizi. Juu kama mi ni nani, Kalonzo, jo nikienda kwa Wajaluo niko nilisimama na yeye, nikasimama na yeye 2013, nikasimama 2017,
Mm. Mm. Nikashika baby.
nikashika mpaka paybill, alafu akanisaliti, akanisaliti kama Judea akisaliti Yesu.
Yeah.
Unacheki hiyo nini?
Mm.
So aanze lakini lazima aanze mapema. Hii raya ilianza kuruka juu ya ndae 2013, straight after elections ya 2013.
Mm.
Ilianza kuruka ndae kifight ya 2022 Ruto.
Mm.
We hujaanza by saa hizi
Ruto amekuwa juu ya mapika. Hata sasa
Mm.
ndo una expect.
ni vile tunamkataza you guy. Sasa ni vile tunasema Ruto must go. Lakini Ruto ni mtu wa pick up, you guy.
Yeah.
Yeah.
Ndiye anaelewa jo. Vile usema alikuwa anauza kuku. Kuna saa ingine mwaga naamini sababu akiwa na crowd. You guy anakuwa simamisha hapo.
Mm. Mm.
Stage.
Mm. Mm.
You guy ashatoa kichwa.
Mm.
Hata saa ingine hata ajuagi ako wapi.
Mm.
Rene za kuwa Bomet iko nyinyi watu wataita na hapana.
Yeah, so the cabinet has been named. I think it's a very big opportunity for the new opposition leader to arise. There'll be no lacuna.
Mm.
You get here nitakuwa nikitumia hiyo shit yako.
Yeah. There will be no lacuna.
There'll be no lacuna.
That was after the yeah.
There should never be a vacuum because this is an opportunity for an alternate voice, ama alternative voice.
Mm. Yeah.
Tumezoea hii politics ya tribalism. Sati Wajaka wanafaa kufurahia juu Mbadi ameingia.
Mm.
Mbadi aliingia pahali pengine ilinisaidia mimi. Ushaisikia wako wanasema Mwafrika? Hajaisema.
Yeah.
Mbadi aliingia hapa. So saizi Mbadi ameingia cabinet, inanisaidia aje?
Yeah, ameokoka you guy.
Hainisaidii. Opiyo Wandayi. Sijui mambo yako. So cheki. So hizi raya zinihusu.
Mm.
So it's time wase kujua hii kitu. The only msame benefit leo ni watu wa Opiyo na watu wa Mbadi.
Mm. Yeah.
Nacheki. Sijui the Luo nation has not benefited anything from that bullshit.
Yeah, yeah.
Mi ile time utaniambia the Luo nation imebenefit, ile time utaniambia like we are upgrading Russia.
Yeah.
More wings, more A cancer is whatever department, that's what I want to hear.
Mm.
See bullshit. So it's time for that alternate voice. These things can be done. Mupatianaga yani Rapture 1997 tulikuwa watoi, hatungeweza kuvote. But let's be serious, 1997, the Raila of today alikuwa huo Raila wa 1997?
Zi. Kwanza huo Raila wa 1997, you guy. Huo ndo Raila alikuwa anakuja Githare.
Tinga.
Alikuwa anakuja Githare.
Then he was Tinga, you guy. Yeah?
You guy, hiyo time alikuwa na chama ilikuwa inaitwa NDP.
Yes.
Mm.
Sitakuja kusahau hiyo chama.
National Democratic Party.
Democratic Party.
You guy, kuna area inaitwa Chola.
Mm.
Githare. Kulikuwa na area ya chief and then kuna kijiji. You guy, kuna flag ilikuwa inapandishwa ya NDP. Nakumbuka, I think ilikuwa blue. Nakumbuka mpaka colors zake.
Mm-hmm.
You guys, ile inafika 4. Hiyo flag ya chief ikiteremshwa 4. You guys, raya pia zinateremsha. Na zilikuwa mpaka na firimbi.
Yeah.
Yeah.
Prrrr!
Yeah.
Sisi tunajua ile serikali tuko nayo. You guys, zinateremsha.
Yeah. Oh.
You guys, kuna siku makarao walikuja hapo. Wali regret. Hiyo time Rao alikuwa na ile inaitangwa fans origi 97, and then akakuja sasa after 97 akakam na hiyo wave, akajoin na Kibaki.
But
Sasa
Yeah.
Yeah.
ndio sisi wote tukakam tukashikana side moja na Obako.
Alafu sasa lakini mi sasa ukiniuliza when he became the Raila of today, anaweza sema after ile referendum sa 2005.
Yeah.
That's when now he became a national leader. Na kwa hiyo time yote alikuwa gani mostly leader wa jaka.
Yeah.
Mm.
Acheki. So from 2005 ndio ira ya so huku ma 97 haikuwa leader.
Mm.
And that's why nasema someone else can take over from him. Haimaanishi tu ni yeye.
Mm.
And that person needs to step up right now. Aanze kung'ang'ana na hii raya.
Yeah.
Itakuwa hard at first 'cause kuna we don't have a leader, but inafika level mpaka hizi raya hazina choice. It's that ama Ruto.
Yes.
Mm.
Juu kama sivyo, if no one steps up right now, hakuna mtu atapanda juu ya gari.
Mm.
'Cause pia Kalonzo anza kupanda jo.
Mm. If you continue being leader, like.
'Cause mi sikudanganyi. Mi ni rasa jo.
Yeah.
Kalonzo versus Ruto, si unajua pale kurangu inaenda jo.
Mm.
Kwa Kalonzo.
Yeah.
Mm.
You guy, nani tena jo? Acha Martha Karua versus Ruto, napatia Martha Karua jo.
Martha Karua namlike. Martha Karua, lakini shida yake hakuwagi mwanasiasa, anajua kupiga siasa. Unajua siasa yeye huwaga, hata Kalonzo ni mwanasiasa clean. Lakini sasa
Martha Karua, ujua raya kaa sisi nasema, that ka woman ule alitokea ile time ya 2007 rigging. That's the time for that woman to come up.
Yeah.
Asijifanyisha ati yeye ni mweupe kama pamba, wewe si mweupe kama.
Mm.
Hizi raya za Kenya zinapenda mtu mchafu kama whatever. Tokea hivyo jo.
Tokea hivyo.
Mm.
But watu waanze kucampaign saa hizi, wasijidanganye. Alafu hiyo once in a while unarusha kamtoi kako hapo kwa like, tafadhali enda pale. Lakini pia bodyguard iko hapo ka Gen Z wa kuprotect hii raya.
Yeah.
Martha Karua is my mother and I am here with the Gen Zs. My mother fully supports me. Unacheki?
Mm. Mm.
So kuna kuwa na hiyo shit, alafu cause otherwise 2027 hizi raya zinarudi.
Especially kama nini, Rao atapiga Ruto support, because Rao akishaona hakuna chances. Unajua Raila inakuwa opportunist. Akiona tu hakuna chances, utasikia ameambia Raila, sasa nataka uchague mtu wangu kama running mate and then tukue kama jeshi. So unajua ikiwa hivyo jeshi unajua kuwashinda itakuwa ngumu. Because hizi raia zimekuwa kwa election, zinajua vile election waga inachezwa, zinajua ma polling station, yani wanajua hizi vitu zote.
Alafu Alafu naambia Kalonzo, unajua wewe kupata support outside Ukambani ni uchawi. Kalonzo anashindwa like, iko nini? What are you saying? Because apart from hizi raya, who else anaenda kushow up? Because of course to mimi this would be the time kupatia raya ka Boniface Mwangi an opportunity.
Mm.
Achiki vile wanaitwa nini walifanya hasa wase wa Senegal.
Yeah.
But sasa nyinyi mko hapo, he's being paid. Wase kaa kina Gaitho.
Because nani amekuwa na nini, he's actually tested waters, yeah? Na asha register party, of course ukweli party. Me, I voted for him.
Yes, yes.
I
Yeah, yeah.
Mi mwenyewe mpaka wa leo, mpaka wa leo tulikuwa nayo by the way.
voted for him in 2017. Yeah.
Mpaka wa leo bado kura yangu wagani hapo.
Mm.
Afu, hata siende.
Hapo Kariakoo. Nilikuwa nimeenda hapo sababu ya Boni na Robo.
Mm.
Hao watu wawili peke yake.
Yeah, ndio tulikuwa tumepeleka huko.
You guy, hata tusiende mbali jo.
Mm.
Mi kuna party.
Mm.
Party, Boniface Mwangi. The same party, Gaitho. Same party, Amerix. Hizi tu raya za online tu.
Mm.
Cyprian Nyakundi. Like, let's just start a young people party and then we figure it out.
Akina Kasmuel. Mimi naona wanafaa
Mm.
Akina Kasmuel, unacheki?
kushikana yuge. Kasmuel Anifu wakuja tu pamoja wote
Mm.
Anifa, Washikane, lakini unajua hapo itakuwa, oh, huyu amelipwa, huyu amelipwa.
jeshi.
Shut the fuck up. We have a bigger fight. Hakuna mtu amelipwa.
Yeah, let's try kwanza.
Kitu ni katiaga like unapata mse kama nani anaitwa nani, Gaitho. Hii raya ni best yangu, lakini ikianza ujinga ati Boni amelipwa, uko sure hii raya haijalipwa. Acheni kupigana, anzisheni party. Kutakuwa na few people atakuwa, we don't want a leader, but at some point we'll need a leader. Na mi sikudanganyi, ile hasira iko saizi, hizi raya zikianzisha party, hata zisipochukua presidency, itakuwa 50% ya parliament itakuwa like itakuwa close.
Yeah, itakuwa ni wase wa young.
Na sikudanganyi, wakianza saa hizi, you guys tunaweza chukua hii kitu. 'Cause, ni tu kuambia tu youth, kuambia tu young people, hii kitu si juu ya tribe, ni juu ya opportunities.
Hii kitu itabebwa, hii kitu itabebwa.
Tukiingia tutafanya 1 2 3 hivi, ndio tutafanya hivi, tutafanya hivi. Au sema mtarecover do hiyo, mnajifanyishaga tu, tugange ukishaingia pale unachachisha, you guy.
You guys, Sudi ndiye anakutwa, you guy.
Yeah.
Maybach, you guy.
Ile Maybach tunaichukua kwa sababu uzuri wa hii Maybach ni nini? You guys, tunaenda tu kwa earnings za KRA. Unajua mtu shikiwa na earnings za KRA. Iko okay, uliingiza Maybach lakini ulikuwa umeandika zero income in the
Zero returns.
Yeah, zero returns. Yeah. But let's see.
Yeah.
Wase, stop fighting, man. Hii fighting haitusaidii.
You have bigger fight, yes.
Haitusaidii.
Wache ufala, especially Boni na Gaitho.
Yeah. See, hii waga ni Gaitho. Hii fight haikuwagi Boni. Ile raia fightigi wase ndo ifight. Like Gaitho jo, we ni mtu wetu, lakini kuwa realistic, raya ilipwi. Ati why did he tell people to leave town?
Cyprian,
Because people are going to get fucking killed. Mimi, Ian Rapture, Robo, tulitoka town.
Sisi wote tulitoka. Tulitoka hata bila Boni kutuambia, by the way.
Even yeah.
Yeah, hakuna mtu alituambia.
Juu nyinyi vile mlienda, niliwaambia mimi nataka niende hivyo. Parliament nikaenda hivyo nikaona, haina haja.
And yeah, hakuwa hapo.
Na hakuwa hapo.
Ye mwenyewe hakuwa.
Hakuwa.
Because
David Chege alienda.
Yeah.
David Chege alikuwaga aniko nini fan, aliangushwa jo.
Yeah.
Kuna boy fulani pia anaitwa Dodi. Dodi alikuwa niko nini fan, yeye alipasuliwa lip ikapasuka kabisa. So Buda jo, this was wase kudedi was not going to help the movement in any way, because Ruto ajali.
Yeah.
Hata wase wa dedi 500 haita dent Ruto.
Yeah, ajali.
So hiyo jinga, hiyo fight ya Boni na nini na nini, this is the time to start the party jo. But yeah, you guys, wacha tungoje tuone hii cabinet.
Yeah.
Aisha Jumwa iko wapi jo?
You guy, Aisha Jumwa ametupwa nje, you guy. Najua kelele inaenda kupigwa. Of course, Ababu Namwamba. Hii ndio time yake sasa ya kutuambia viatu kama ilikuwa ni ukweli.
Okay.
Ama ilikuwa ni uongo.
I'm still waiting for one more slot,
Nani mwingine? Moses Kuria, you guy.
Nani?
which is the AG.
AG.
Yeah.
So una predict nani? Mi nasema juu Katwa Kigen, you guy. It's time to give it to a lawyer, you guy.
Katwa. Okay, yeah. Me, Katwa is okay.
Sindio?
Also, Nani is also okay.
Supreme Court, you guy.
I know. Fuck that.
Nani?
Ngatia. I think you.
Oh, Ngatia will be okay.
At least, yeah, he's a sober mind.
Okay. Hey, Ian may insist there'll be no lacuna.
A senior counsel.
Eh?
Lakuna you guys ishe.
You get there'll be no lacuna. Iko nene.
Icon.
Ekanene.